Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wanaendeleza msako wa genge linalowahangaisha wakaazi wa eneo la Mosocho katika eneobunge la Kitutu Chache. Genge hilo linalojulikana kama 24 Brothers limekuwa likivamia majumba na biashara mbali na kuhusika na wizi wa magari, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Hali ya wasiwasi inazidi kugubika wenyeji wa Bogeka eneo la Mosocho kaunti ya Kisii. Genge linalojiita 24 Brothers linazidi kuwahangaisha wakazi wa hapa kwa kuwapora, baadhi wakipigwa na mapanga na wizi wa magari nyakati za usiku. Ni katika barabara hii kuu kutoka Kisii kuelekea Oyugis ambapo genge hilo la 24 Brothers limekuwa likihangaisha wakazi hapa, na sasa wenyeji wanazidi kutoa wito kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kujua ni kina nani wanaotekeleza wizi na uvamizi wa mara kwa mara hususan nyakati za usiku. Mita chache kutoka barabara hii kuu tunakutana naye David Nyakundi, mkazi wa kijiji hiki. Gari lake lilishambuliwa usiku wa manane na watu wanaoaminika kuwa wa genge hilo na kutoroka na vifaa.
Hali yetu ya usalama imekuwa mbaya. Kila mara kuna at least after one week lazima kuwe na lalamiko kwamba kuna gari imevunjwa vioo, betri imeibiwa, redio au speaker. Hapa nyumbani ni gari ya pili imevunjwa.
Kwa mujibu wa wakazi hapa, genge hilo ambalo hutekeleza uvamizi katika vijiji vingi hapa ni vijana wa umri wa kati ya miaka 18 hadi 24.
Vijana wamejikusanya wakajiita jina fulani hapo, mmesikia jina la 24 Brothers. Administration wanajua, si ati hawajui, wako na hiyo habari, wamejaribu kushika wengine mpaka ni kama wamewaachilia.
Mimi niliibiwa wimbi kutoka kwa nyumba, wakafunja mlango, wakachukua na simu. Kwa shamba wanaenda wanakata ndizi, wanakata mahindi. Sasa hatuna mwelekeo.
Hali ni sawia kwa waliotoka jijini wakiwa na magari. Maafisa wa usalama wakitoa ilani kwa kila mtu kuwa ange na genge hilo.
Wana target magari kwa sahi, kwa sababu hawa watu wakirudi sasa watarudi kwa kubomoa zile nyumba, sababu kwa muda wanaingia kwa nyumba za watu wanabomoa na wanaiba. Hata wengine wanaingia wanakaa, wanapika, wanakula kwa nyumba ya mtu.
Tunaomba serikali iingilie kati, iwashike, ikiwezekana kuwashika, kama itaweze, iweze kuwashika ili ndio tuishi na amani na tuishi na utulivu.
Don't park and leave your vehicle unattended at a place you don't trust. If you feel you are not comfortable, you can even bring the vehicle to a police station.
Maafisa wa usalama wakiahidi kukabiliana na wanachama wa genge hili.
So whoever will be caught, whether you are a 26 brothers, you are a 80 brothers, that is none of my business. I'm very much concerned about the security of all Kenyans. Whoever will fall on a opposite direction, on the criminal side of it, then be prepared to face the full force of the law.
Kwa wakazi wa eneo hili la Mosocho, yao ni matumaini kuwa kundi hili litakabiliwa kabla mambo kuzidi kwenda mrama. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.